Wiki iliyopita tulitengeneza video
Hii video ilikuwa kuhusu DV Lottery.
na tulipokea simu nyingi sana za watu ambao wana maswali mbalimbali,
Nilituonyesha kwamba watu wanajali kukuja hapa Ulaya.
na leo tutakuja kukuonyesha ni kitu gani unapaswa kufanya. Tumechambua maswali yote tumeulizwa, tumeona maoni yenu na tunataka tuwaonyeshe sasa ni kitu gani unataka kufanya.
Jogelea hapa karibu tuweze kuongelea hii mambo ambayo itaweza kusaidia, na hata ukienda kwa mtu mwingine ambayo itakusaidia kufanya application ya DV Lottery, awezi kusaidia ili ukuwe na chance ya kuweza kuwin DV Lottery.
Na hao watu ambao wanafanya application, wengine tu wanaifanya ili walipe ile angalau kidogo, sio kusema wana uzoefu na hivyo vitu. Ndio maana kuhusiana na makosa watu wanakuwa wanafanya kwa kujaza kwa picha na vitu vingine ambavyo tutakuja kuambia.
Endelea kufuatilia video hii ili tuweze kuambia ni vitu gani ambavyo unapasha kuwa tahadhari sana ili usifanye makosa hayo, na ni vitu gani unapasha kutuelezea ama kutuita kama unahitaji. Na
Kama unatuangalia kupitia kwenye TikTok, nenda kwenye YouTube channel ya Think Big Media uangalie video yote hatua kwa hatua, jinsi gani unaweza ukashinda hii champion.
sasa acha tuanze tujibu haya maswali na tuangalie vitu ambavyo vilikuwa vitu ambavyo walituuliza wiki hii.
Yeah. Cha kwanza tunapenda kuwashukuru sana watu wote ambao mnaona muhimu wa kutafuta mtu na kumuuliza maswali, kwa sababu nawazia kwenye East Africa hii ni mara ya kwanza watu wengi watakuwa wameomba, kwa sababu wengi walikuwa hawajui.
Watu wengi wako interested sana na hii opportunity kabisa.
Yes. Kitu ambacho cha kwanza tuliona kinakuwa confused kwenye watu, yani kuhusu picha. Unaona?
Yes.
Picha inasumbua watu. Kuna wenye wanasema mimi niko na smartphone, eti naweza kupiga kwenye kutokea kwenye simu yangu.
Yes.
Hilo swala ni swala ambalo unapaswa kuzingatia, na hicho kitu ukizingatia vizuri. Picha inapaswa kupigwa na professional photographer, yani mtu ambaye anajua jinsi gani ya kupiga picha. Eti ataipigaje? Anapaswa kutimiza vile vipimo ambavyo vinatakiwa.
Yeah.
Si unapiga picha tu na simu yako au na kamera kisha unapita unaingiza pale pale. Unapaswa kuipitisha kwenye software nyingine ya kuitia kwenye vipimo.
Na kitu ambacho tuliongelea ambacho nadhani ni vizuri muweze kuelewa tena mkumbuke ni kwamba unapotumiwa picha wasikutumie kwa WhatsApp, wakutumie kwa email. Na ndio maana katika vitu ambavyo watu walikuwa naulizwa kwa sema tu watumie information kivipi, mbona sisi tunataka msaidie, na tulikuwa naomba kitu, hatua ya kwanza ni kuweza kutumia information zako kwa email, kwa sababu ukitumia kwa email especially picture itakuja na quality ambayo ingali vizuri, na tukiweka kwa software ya kukata hiyo sura yako itakuwa vizuri sana na itaweza kuwa accepted na DV Lottery application.
Yeah. Kila mtu anapaswa kuwa na email address.
Yes.
Tunaposema email address ni ile email ambayo unatumikisha kwenye Google, ile email ambayo unapata ujumbe kutoka kwenye watu wengine au mawasiliano ya kawaida vile vile.
Yes. Yeah.
Kuna watu ambao hawana email address. Kitu ambacho unapaswa kufanya kama huna email address, mbele ya kwenda kufanya hivyo vya DV Lottery, usitumikishe email ya rafiki yako. Tumikisha email yako. Wewe create email, ile password unapaswa kuichunga sehemu kwenye hutasahau. Password ukiichunga na ile email uikumbuke.
Yes.
Usikuje kuisahau, kwa sababu wakati utashinda hiyo email ndio mtawasiliana na wale watu wa embassy kupitia hiyo email.
Hata confirmation number yao ya ukishafanya application yako, nakumbuka kwamba ukifanya application yako wanatuma kwenye email pia, kwa sababu hiyo namba ndio namba ambayo utaweza kucheck mwaka utakaokuja.
Yes.
So ni vizuri sana kukuwa na email, na tunasisitiza kila mtu ambaye hana email, ni rahisi sana. Unaweza ukafungua hata email kupitia simu yako. Ukiwa unatuangalia sasa hivi, nadhani na smartphone, which means unaweza kufungua email kirahisi sana. Na kama unahitaji hata tukufungulie email ama tukufungulie, tutakuonyesha. I think haina shida kabisa.
Tunaweza tukakuonyesha ni kweli. Yeah. Na kitu kingine ambacho kilikuja mara nyingi ni watu ambao haswa hawako katika nchi ya kuzaliwa.
Yeah.
Walikuwa wanapiga simu, mimi niko Mozambique, niko Oman, niko Tanzania, mimi ni mkimbizi.
Niko UK, kuna watu wengine walitupigia UK, yeah.
Yeah, niko UK. Yeah.
Australia watu walitupigia, yes.
Je, naweza nikaomba? Na nikiomba nitaomba kama mtu ambaye ako UK, ako Australia. Unapaswa kusema ile nchi ambayo unajua ulizaliwa. Ile nchi ambayo kwenye, kama wewe ni Mkongomani unanisikiliza, Murundi, Mnyarwanda, Mtanzania, Muganda, wewe ile nchi ya Uganda ndo umecheza kwa sababu wewe ni Muganda. Hujacheza kama ni mu UK, ni mtu wa UK, unacheza kama ile nchi ambayo wewe ulizaliwa ndani.
Unapaswa kuwa makini na hicho kitu, kwa sababu hata ukicheza kesho ukichaguliwa utakuja kushindwa wakati utaenda kwenye embassy, wanataka kukupa visa, wanakuuliza we ni wa wapi?
Yeah.
Mbona kwenye application unasema we ni wa UK na wakati passport yako ni ya Tanzania?
So yeah, yani kitu ya kuweza for sure kuweza kuconsider sana, kwa sababu kama wewe ulikuwa mkimbizi katika nchi yoyote, kama hauko katika nchi yako, inaomba uweze kusema kama wewe ni Mkongomani, kwa sababu hauja change nationality yako.
Yeah.
Umechange tu mahali umeenda kwa sababu umekimbia vita ama vitu vingine, lakini huja change nationality yako.
Yes. Na kitu kingine ambacho kilikuja mara nyingi ni sehemu ya kuzaliwa. Wakati nilikuwa najazia watu, kuna watu nilikuwa na bishi nao wananiambia, mimi bwana nilizaliwa Tanzania, lakini hivi niko Kongo au niko Burundi.
Yes. Ehe. Burundi, yes.
Mimi nataka nitie Burundi kama ndo sehemu nilizaliwa kwa sababu ndo naishi sasa hivi. Wewe ni Murundi au ni Mkongomani, lakini hukuzaliwa kwenye nchi yako.
Ukiwa yeah.
Unaona? Unatia ile sehemu ambapo ulizaliwa.
Ulizaliwa kwa sababu hapo ndo hata ukiwa na documents zako wanajua hapo ndo ulizaliwa.
Yeah.
Yes.
Mpaka nikamuuliza mtoto mmoja wakati nilikuwa namjazia, alikuwa kijana, akasema yeye kwa sababu alizaliwa Tanzania angependa kutia kama ni Mkongomani alizaliwa Kongo.
Yes.
Akaniambia hata Goma, akasema Goma. Lakini wakati nimuuliza, angalia kwenye diploma yako inaandika ulizaliwa wapi?
Wapi?
Akasema kwenye diploma naona inaandika nilizaliwa Tanzania. Unaona?
Okay, so wewe ni Mtanzania then. Yeah.
Ya, wewe ni Mtanzania wa nusu, lakini wewe Mkongomani ndio.
Yeah.
Kwenye unaona vinaandika kwenye document zako kwenye sehemu ulizaliwa, ndo hapo hapo natakiwa, kwa sababu bila kutia hivyo utakuja kujikuta wewe mwenyewe wanakuhesabu kama mtu wa nchi nyingine. Hata ukipeleka vikaratasi watakuja kuona ni vitu viwili tofauti
Kitu ambacho watu wengi hawajui ni kwa nini hapa Ulaya jina ndo identity yako.
sana.
Yaani usahau mambo ambayo tunafanya kwetu ambayo ni na majina matatu tufanye ni huku, yani jina yako tu ikakuwa na kasoro fulani, sio wewe.
Sio wewe. Yeah. Hebu uambie vizuri kuhusu majina. Kwa nini watu wanakuwa confused na majina? Unakuta jina la kwanza linakuwa jina la pili. Hicho kitu ni kosa kubwa ambao unapaswa kuepukana katika mchezo huu. Unaweza ukashinda, lakini usiingie kutegemeana na kosa tu la jina ambao umekosea.
Absolutely. Yani jina ni kitu ya maana sana na inaomba tuweze kukizingatia unapofanya application yako. Ukumbuke majina yako ndo identity yako. Before ni tuangalie sura, tunaangalia majina zako. So ni vizuri sana tumesema kuhusu jina, tumesema mahali ulizaliwa, email inapaswa kuwa pale na picha ambayo wanakuchukua.
Na picha.
Tafadhali, mtu ambaye anakuchukua picha inapaswa kuwa standard ya Kimarekani.
Najua unaweza kuwa na wasiwasi, unakuwa unawaza, je, mtanisaidiaje na wakati nyinyi mko huko Ulaya na mimi niko huko Afrika?
Nataka nikwambie usijali, kwa sababu tumetafuta njia tuweze kusaidia karibu yako
Yeah. Katika nchi zote za East Africa, nchi zote kama sita zile, ikiwemo Burundi, Rwanda, Tanzania, Uganda, Kenya na Congo, hizo nchi zote tuna watu ambao wanaweza kuwa karibu ya wewe wakati unakuwa unahitaji kujua kitu chochote kile ambacho unaweza kuwa na wasiwasi, kuwemo hivyo vya picha na vitu vingine.
na Kongo. Tumewaletea hii habari na fursa hii kuweza kuwasaidia jinsi tuliposema wiki iliyopita, ili tuweze kuwa karibu na kila mtu ambaye atahitaji kujaziwa application. Watu walituuliza sana, je, mbona mimi niko Kenya, nitapataje mtu aweze kunisaidia kufanya application? Yes, tuna mtu ambaye yuko Kenya, tuna mtu yuko Burundi, Rwanda, Congo, Tanzania. Kitu naomba tu piga hii namba hapa chini, ukishapiga hiyo namba tuweze kupatia in contact na huyo mtu aweze kusaidia, na kwa maelezo yote sisi tutaweza kukupatia.
Yeah. Na hao watu wanafanya kazi katika performance yetu. Tumewatrain na watu ambao wanajua kitu ambacho wanafanya, na usikuje kukuwa na wasiwasi yoyote ile. Tunabakiza na wiki 3 tu ili mchezo uishe wa kucheza hii DV Lottery.
Na kama kunabakia wiki 3 ni kusema kwamba tunabaki na wiki 2, kwa sababu wiki ya 3 ndo watu wengi ulimwenguni wanataka wafanye application yao, wala wamechelewa.
Wale ambao wamechelewa wale.
Na mara nyingi kinapofikia system inafanya nini? Inazimika, yani inaharibika kabisa.
Yes. Kwa sababu watu wengi wanakuwa wanakimbia kwa ile dakika ya mwisho, system inapita inakuwa inapokea watu wengi sana, watu wengi wanaitumia sana mpaka wakati na zima kabisa haiwezi kafunguka.
Kumbuka mamilioni na mamilioni ya watu wanafanya application ulimwenguni.
Na elfu nyingi sana zinakuwa zinachaguliwa kila mwaka, wanaingia kupitia hii DV Lottery. Kama wewe hujui, uliza watu ambao unajua wameshashuhudia au watu ambao wanakuwa wanasema watu wengi wanaingia kwa njia hiyo. Tunahakikisha kila mtu anaelewa. Ndio maana tunatumia muda mwingi sana kwa kuwaelewesha.
Think Media mwaka huu imekuletea fursa ya kuweza kukufanyia application. Usichukue muda wako ili uchunge siku ya mwisho ndio uanze tupigia simu tukusaidie. Tafadhali kamata hiyo information, hizi information utumie. Na katika hiyo information, information gani gani ambayo tunaongelea?
Wakati tunatuma email yako ya picha zako, tunataka vitu vifuatavyo.
Yes.
Tarehe ya kuzaliwa uiandike pale kwenye email, na majina yako yaandike pale kwenye email, na namba ya simu ili wakati tunakupigia tujue ni nani tunaongea naye. Ukikuwa na hivyo vitu, sisi wenyewe tutakuja kukutafuta na tunakupa maelekezo ya vitu ambavyo vitaendelea.
Kama hatuchukue simu yako ni haiko kwa sababu tunakataa kuweza kuchukua simu, lakini kwa sababu watu wengi wanapiga, kitu fanye tu, tuma voice note yako, utume information zako, sisi tutaweza kucontact directly ili tuweze kusaidia. Basi ache tukutane wiki nyingine na tunachunga hizo information zako. Sisi tena ni Think Big Media.
Tunawapenda sana. Video hii usisahau kuitumia ndugu zako, rafiki zako na watu wote ambao unajua wanaweza kubahatika kupitia hii. Na kitu cha mwisho, unapaswa kuwa unatufollow kama ni ku TikTok, bonyeza follow
Follow. Na kama unatuangalia kupitia YouTube, tafadhali wanatuambia statistics ya kwamba watu wengi hawafanyi subscribe. Tafadhali subscribe ili usikose habari, kwa sababu kupitia DV Lottery kuna vitu vingine ambavyo tutafundisha, kwa sababu tunafundisha kuhusu pesa na mambo mengine yote katika maisha kila siku. Bonyeza mara pili kwenye TikTok yako.
na utaona kitu kitatokea.